Haya nimesema machache tu, achana na miradi ya World Bank, mastendi haya makubwa yanayojengwa, lori parking inayojengwa, soko kubwa linalojengwa ambayo mwezi wa 9 tarehe 30 kandarasi wote wanatukabidhi. Hayo ni miradi mikubwa. Na bajeti ya mwaka wa fedha hii tumepunguza utegemezi wa viwanja kwa asilimia 50. Sasa wanaofikiri watapata tabu sana. Watapata tabu sana. Sasa hii kazi yote tunajitahidi Mheshimiwa mgeni rasmi ili kuona tunatoa huduma kwa wananchi hawa wa Dodoma. Lazima tuseme haya Mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu kuna watu ambao wana masikio lakini hawasikii, tuwafanye wasikie. Na kuna watu wana macho lakini hawaoni, tuwafanye waone. Kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano pamoja na jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa niende moja kwa moja kwenye ajenda yenyewe mahususi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tutakuwa na mikataba ya aina mbili. Mkataba wa kwanza utakuwa ni mkataba utakaosainiwa hapa mbele yako wa mradi wa utafiti na usanifu wa mfumo wa utiririshaji wa maji ya mvua na maandalizi ya mpango wa uboreshaji wa mifumo ya mitaro ya maji ya mvua na maji taka katika jiji la Dodoma. Tunasema ni mradi ambao nitakuja nitaeleza baadaye mheshimiwa. Lakini mradi mwingine wa pili ni mradi wa maji Hombolo. Mradi wa maji Hombolo ni unatokana na mapato ya ndani. Mradi huu ambao tunausema nitaeleza hapa chanzo cha mradi Mheshimiwa mgeni rasmi na jitihada zako kwenye ofisi yako, kwenye ofisi yako ya wizara unayoongoza. Labda nianze na mradi wa kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi. Kama hivyo, naomba nianze kama ifuatavyo. Mradi huu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamtafuta mkandarasi ambaye atakayetoa ushauri katika utafiti na usanifu wa mfumo wa utiririshaji wa maji ya mvua na maandalizi ya mpango wa uboreshaji wa mifumo ya mitaro ya maji ya mvua na maji taka katika jiji la Dodoma kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2020 hadi 2040. Tunataka tuwe na mfumo wa maji taka wa kisasa kama huko duniani. Kenda Japani wenzetu tunasema wana water waste management plant. Japani ina population ya watu takriban milioni 30. Lakini wana kajengo kadogo tu ka ghorofa 7 ndio kinachofanya udhibiti wa maji haya maji taka. Kagorofa tu ghorofa 7 ukienda Tokyo pale. Population ya milioni 30, lakini teknolojia ni kubwa sana. Na sisi tufike huko kama jiji la Dodoma. Sasa hao wakandarasi watatusaidia kwa sababu nitawasema wengine wakandarasi kutoka Korea hapa watatusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu tuzungumzie tu scope of work. Scope of work ya mradi huu Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya mipaka ya jiji lote la Dodoma ambalo lina kilomita za mraba 2700 pamoja na eneo la mji wa serikali, ikulu yetu ya Chamwino, lakini pia na zile kata tatu za Chamwino ambazo tunatarajia zitakuja kwa mujibu wa master plan, zitakuwa sehemu ya jiji la Dodoma: kata ya Msanga, kata ya Chamwino na kata ya Bwigiri. Hii itakwenda mpaka kule. Lengo ni kujiandaa ili sasa baadaye tusipate shida miaka hiyo, kwa sababu ni 20 mpaka miaka 20 40, mpaka 2040, 2020 mpaka 2040. Mshauri msanifu Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nizungumze kwa Kigogo kidogo. Mradi huu kwa Kigogo tunasema hivi: provision of consultants services for study and design of stormwater drainage system and preparation of drainage and sanitation development plan, yani DSDP for Dodoma City for the period of 2020 and up to 2040. 2040, miaka hii 20. Inaweza watusikilize. I might be speaking in tongue, but at least na nyinyi tusikilize. Mshauri msanifu wa mradi huu Mheshimiwa mgeni rasmi ni MS Cheil Engineering Company Limited kutoka Seoul, Republic of South Korea, anayeshirikiana na Ajoma Consult Limited kutoka Dar es Salaam, yani hii kampuni ya Kizalendo kutoka Tanzania, wapo hapa. Kwa hiyo wameungana kufanya kazi hii pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni wa muda wa takriban miezi 12, yaani utaanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2019 hadi tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2020. Bajeti ya mradi huu Mheshimiwa mgeni rasmi ni dola za Kimarekani takriban, bajeti tulionayo ni dola za Kimarekani 700,000.
Lakini ukizibadilisha katika shilingi ya Tanzania ni bilioni 1 milioni 610 laki 287 elfu kwa exchange rate ya dola moja kwa dola moja kwa shilingi 2300.41. Gharama ya mkataba, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dola za Kimarekani milioni 684 milioni dola za Kimarekani laki 684 910, ambazo ukizibadilisha kwa pesa yetu ya Tanzania ni bilioni 1 milioni 575 laki 773 elfu 813.10. Mfadhili wa mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wewe mwenyewe kutoka wizara yako ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais. Hapa ndio nilikuwa nasema lazima tuseme hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu mfadhili ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kupitia mkopo wa Benki ya Dunia. Huyu ndio mfadhili wetu na watu wa Dodoma wafahamu hivyo. Mdau wa mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa maana idara zake zote, idara ya ujenzi, idara ya ardhi, idara ya mipango na takwimu, idara ya kilimo, idara ya maji, idara ya mazingira, baraza la madiwani, watendaji wa kata, wenye viti na wa vitongoji na mitaa pamoja na watendaji wao. Lakini pia wadau washirikishwaji ni Mamlaka ya Maji Safi na Maji na Usafi wa Mazingira DUWASA, Mamlaka ya Mabonde ya Maji Kanda ya Kati, Maji na Maendeleo Dodoma, yani MAMADO, Wakala wa Barabara Tanzania kwa maana ya TANROADS, Wakala wa Barabara za Miji na Vijijini TARURA, Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA kanda ya Dodoma. Eneo la mipaka nishaeleza kwa maana ya ndani ya mipaka juu ya Dodoma kilomita zake 2700, lakini pia na zile kata zetu tatu za Buigiri, Chamwino na Msanga ambazo baadaye tunatarajia kwa mujibu wa master plan inayoendelea zitaingia jiji la Dodoma ili kuleta tafasiri ya makao makuu ya nchi. Maana kwa mujibu wa sheria ile inasema jiji la Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo lazima tunachukua ile eneo liingie kwa sababu Ikulu iko kwenye zile kata. Ile kata ya Chamwino, Buigiri pamoja na Msanga, lakini pia na kata ya Chawa huko jiji la Dodoma. Kwa hiyo ndio mradi mkataba wetu wa kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tutakuomba ushuhudie tunapokwenda kusaini. Lakini mradi wa pili ni mradi wa mapato ya ndani. Tumezungumzia kukusanya jambo moja, lakini kutumia nako ni jambo la pili. Tunaweza tukawa tunakusanya tukumbe tunajilipa posho zote. Kama wengine, sisi hatujilipi posho. Tunataka leo tuseme hela hizi huwa zinarudi kwa Watanzania au wa Dodoma. Leo hii maji Hombolo katika jiji la Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya kwanza kwa idadi ya watu, wingi wa idadi ya watu ni kata ya Nkungu, kata ya pili ni Hombolo, lakini wana changamoto ya maji. Jiji la Dodoma nimeona itumie mapato ya ndani kutatua kero ya maji Hombolo iwe historia kabisa kwa mapato yetu ya ndani. Mradi huu wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaenda kusaini mkataba wa kandarasi huyu ambao utagharimu takribani ni kwa mujibu, na hii ni fedha ndogo ya bajeti yetu. Kwanza niseme tu kwa ufupi, bajeti yetu ya mwaka wa fedha 2017/18 tulitumia bilioni 1 milioni 492 milioni 492 laki moja hamsini na nane elfu na nukta na 43. Laki moja hamsini na nane elfu na 43. Hii fedha itoka kwenye mradi tumeweka pale maji pale mjini pale Njedengwa Investment Area. Ni mradi wa kwanza ambao tumetumia fedha ya ndani, imetumia fedha takriban hizo billion ground figure almost 1.5 billion tumetumia pale Njedengwa Investment Area ambapo tumepima kiwanja 141, eneo lile na hekta 558 kwa ajili ya eneo la uwekezaji wa mahoteli. Tumeweka barabara za lami, tumeweka na umeme na maji tumeweka. Anayekuja kujenga pale hoteli anajenga tu, maji yako pale pale na barabara iko pale ya lami. Hii fedha tulitumia mwaka wa fedha 17/18. Sasa hii fedha inayokwenda kufanya kazi hapa Hombolo ni bajeti ya mwaka wa fedha 18/19 ambazo fedha zenyewe takriban bilioni 1.3, milioni bilioni 1.3 ambazo tunapeleka ni bilioni 1 milioni 305 laki sita hamsini na moja elfu mia tatu arobaini na mbili. Haya ni mapato ya ndani ambayo yanakwenda kutatua kero ya maji Hombolo. Kwenye bajeti tumeweka hii kumlazi. Hii fedha kwenye bajeti tengwa, naomba niseme Mheshimiwa rasmi, hii shilingi bilioni 1.3 ni kwa mujibu wa bajeti ya mwaka wa fedha 19/20. Tunajua wote kwamba Kuna wakala anaanzishwa. Kwa hiyo sisi jiji la Dodoma tumesema wenzetu wengine hawajaweka hiyo budget. Sisi tumesema tuweke budget hata kama wakala atakuwa ndani ya jiji, hatakuwa sehemu ya jiji, ni wizara ya maji. Tukasema hapana, tunapotaka tatizo la maji la watu wetu tuwe na hela yetu. Tumwambie wakala chukua hela hii kaweke maji pale. Kwa hiyo ni bajeti ya mwaka wa fedha 19/20 tumetenga kitu ambacho sisi tumeona tufanye, kitokea tuna mahitaji ya maji kwa watu wetu, tuwape hiyo hela. Kwa hiyo tumetenga bilioni 1,305,651,342. Hiyo ndio iliyotengwa, lakini mradi unaenda kusainiwa leo hii, pesa inaenda kutumika kule Hombolo kutatua kero ya maji ni milioni 690. Peji ya pili pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye karatasi nimekupatia milioni 690. Hii ndio fedha tunaenda kusaini mkataba leo. 383,159.15.